Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Paula, lakini pia yeah, of course, lakini pia Kajala Masanja pia yuko hapa. Sasa hapa bwana, kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Juma Lokole hapa kuna video ambayo ilikuwa ikimuonesha akimlisha keki Paula, lakini pia akambusu shavuni. Mambo ni safi, mambo ni shwari. Unaona bwana, nimetoka kuletea content moja hivi ambapo watu wameweza kumtukana sana Paula pamoja na mama yake kwamba wao bana wanaenda kwenye party ya mtu alafu wanajifanya wako busy na simu, si bora tu angebaki nyumbani kwao. Unaona bwana. Lakini hapa unaona video nyingine tena Juma Lokole akaweza kuposta akiwa anamlisha keki Paula. Nadhani tuiangalie hapo, alafu tusome maoni ya watu mawili matatu wanasema nini kuhusu Paula. Juma Lokole akaja akasema nakupenda sana Paula. Huyu akaja akasema na unavyomchambaga mama yake jamani. Huyu mwingine akasema kwamba umezunguka mitandaoni kutwa nzima hujaona surprise yoyote. Okay, try to view my story. Utafurahi. Do. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba hilo busu Juma Lokole umenikosha. Yakaja akasema Paula hajafiri chochote kozi aliyembusu naye kwamba aliyembusu naye hana hisia zozote, wana kwamba wanawasha kwamba wanawasha jamani washakwangua, kwamba wana washakwangua zote. Piga kelele kwa Juma Lokole yake wewe. Do. Andika mambo ya hovyo sana alafu Kiswahili chenyewe hata kieleweki. Kwa sasa kwamba niulizie mabinti kuna raha gani, kwamba niulizie mabinti kuna raha gani ya kupiga busu la shavu kama sio kupakana mate tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba utamng'oa shavu, kwamba utamng'oa shavu vipi Juma Lokole? Mwingine pia akaja akasema busu lake zee. Mwingine pia akaja akasema hilo busu kama ulipania hivi kwa sababu kwamba amependeza, alafu mnafaa kuwa Mr. and Mrs. Juma. Yakaja mwingine pia akaja akasema du, hilo busu Juma Lokole umenikosha. Kwamba eti busu la Juma Lokole watu limewakosha. Mwingine pia akaja akasema kwamba naomba kipande cha umbea wenzangu. Mwingine pia akaja akasema una bahati sana Juma Lokole, unapendwa na watu uliokuwa ukiwachamba. Du, mganga wako yuko vizuri. Kwamba bwana Juma Lokole ana bahati kwa sababu anapendwa na watu waliokuwa akiwachamba kila siku. Sasa we jaribu mtu wangu, alafu uone kama unaweza ukarudisha urafiki na watu ambao ulikuwa ukiwasema kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Mwingine pia akaja akasema naona watu wamekupa keki bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema happy birthday to you brother. Kwa sababu kwamba Juma Lokole sijaona zawadi ya Hamisi Actor. Kajifichia wapi Juma Lokole? Mwingine pia akaja akasema happy birthday to you Juma Lokole. Watu mbalimbali hapa wamemtakia happy birthday Juma Lokole. Kwa sababu kwamba tajiri kachukia, kwa nini unamsifia sana kwamba kwa nini unamsifia sana? Zamaradi Boss anasema Juma Lokole ni mbabaifu, nyie viumbe kazi kweli yani. Akaja akasema kwamba hiyo ni keki tu, Makonde doesn't even care. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja anaona aibu, anajificha ficha kando ya kamera. Kusema ukweli ukiwa na short brain utatumiwa hadi basi. Kwa sababu kwamba mtoto anapenda mambo ya wakubwa huyo, hapo ndo furaha yake, anaona raha hatari. Akaja akasema ila mimi jamani nawapenda Kajala na Paula, afu akiwa wanaongea jamani hadi raha. Mwingine akaja akasema mashangingi wa Dar es Salaam. Mwingine akaja akasema mtoto kaamua kutoa siri kabisa, mke wa Msenegal. Akaja akasema kwamba wale wanapenda okay, kwa sababu kwamba Juma Lokole anifundisha kula na vipofu.
Sasa kwamba DJ mlete Msenegal. Kwa sababu kwamba wasiojua kupika kwa kukosoa tu, kwamba wasiojua kupika kwa kukosoa tu, mtamalizia. Wewe akaja akasema kwamba toto halina adabu, yani unamchukulia mama yake kama mwenzake tu. Akaja akasema Paula bwana, kwa sababu kwamba Juma Lokole anapenda, Juma Lokole unapendwa bwana, uongo dhambi. Kwa sababu kwamba kuna watu huwa hawakosi kwenye shughuli. Akaja akasema pia kwamba kizazi cha Farao hichi, mtoto anajua hadi mabwana mama wake au fresh tu. Akaja akasema kwamba Paula hana mbambamba, kwa sababu kwamba anakupenda, nakupenda sana Paula. Kwa sababu kwamba Juma Lokole naomba nipe connection, kuna mdogo wangu, kwamba kuna mdogo wake Paula nioe mke wa pili. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mbona wana kwamba mbona wana hamna, ni mashangazi tu. Okay. So huyu hapa anasema kwamba mbona wanaume hakuna, ni mashangazi tu. Mwingine pia akaja akasema Juma Lokole, acha Ramadhani pite tutaongea. Kwa sababu kwamba una kitu Juma Lokole na utafika mbali mno. Kwa sababu kwamba wewe Paula mwambie mama yako na range imekosa mafuta, aje nimpe. Mwingine pia akaja akasema kwamba familia yangu Kajala Masanja na Paula. Kwa sababu kwamba Ramadhani iwe daily, angalia stara ilivyowapendezesha. Mwingine pia akaja akasema kwamba mdomo koma mie. Mwingine pia akaja akasema kwamba Paula wewe. Kwa sababu kwamba huyo Kajala Masanja kichwa chake kimelemba, kichwa chake na kilemba havipatani. Kwa sababu kwamba bibie Aisha hamtaki, kwamba bibie Aisha hataki kuumia kwa amira zenu. Mwingine pia akaja akasema ushogo menoga baada ya kupewa bichi bila boya kwa Makonde. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtoto Mai hayupo, kwamba mbona Mai hayupo. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndo mambo unayopendaga Juma Lokole. Kwa sababu kwamba nishaelewa Juma Lokole, zile zilikuwa ni hela za mchongo. Mwingine akaja akasema majambazi sugu hao, yani hao tunawaita special force, usijichanganye hapo. Ila wanaume jamani, tusiendekeze hamu zetu, maana ukikojoa tu ndio utaona jinsi pesa inavyokuuma kwa mkojo wa siku moja. Yani mtu anamuona kama bomu la nyuklia. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.